Yeye hata kama alikuwa ni first day of the week worship, na yule alikuwa ni the SDA, basi ilikuwa ni jambo la kupendeza. Mazungumzo yakaanza polepole pale, kama kawaida tu, natoka wapi? Natoka, nimetumwa na kanisa, na ni Dorcas, nasimamia kina mama kule mtaa wa Mombasa, na yeye naye akasema ya kwamba yule bwana akasema ya kwamba naye ametoka kwa masomo kidogo na anarudi nyumbani. No, safari ikawa ni nzuri, lakini la ajabu ni kwamba yule Dorcas alikuwa ana hidden agenda. Hidden agenda, najua hapa sasa hatuna watoto, wote ni watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Hidden agenda, alikuwa amemmezea mate yule mwenzake, na baada ya kummezea mate yule mwenzake akawa anataka ikiwezekana mambo yafanyike ndani ya gari na gari ikiendelea. La kushangaza ni kwamba akaanza vituko vyake, na alipoanza vituko vyake ananyosha mkono anapeleka kwa huyu ni Dorcas huyo wa kike, ananyosha mkono anapeleka kwa huyu bwana wa kiume. Bwana wa kiume naye anashika huo mkono anaurusha huko. Sasa hiyo ndio drama ambayo inaendelea. Gari inaendelea na mataa yamezimwa na drama inaendelea hiyo. Huyu anataka afanyiwe kitu na huyu hataki. Wow. Kafikia mahali sasa yule bwana akasema ya kwamba kama utaendelea na mchezo huo basi nitakuonyesha. Akachukua huo mkono Dorcas akaweza kuupeleka huku, na alipopeleka huku yule bwana akaweza kuufinya. Wakati mwingine amani haiji mpaka ncha ya upanga, akaufinya, karudisha tena akaufinya. It was a serious issue, lakini tuna shukuru ya kwamba Mungu akaweza kutoa uwezo wa ushindi katika ile gari ya mtu yule ambaye nitamsimamisha sahihi, ukaweze kumwona ameharibika sana, lakini akapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Matthew chapter 5 verse 15 to 16, ikiwa umepata pale, kwa sababu tunakimbia kwa spidi ya haraka. Matthew chapter 5 verse 15 16, kama umepata naomba ukaweze kusoma pale Mathayo 5 fungu la 15 na 16 tunapokimbizana na wakati. 5 15 16.
It says,
Yesu anasema nini?
"Neither do men light a candle
Watu hawezi kuwasha taa yao
and put it under a bushel,
wakaweza kuiweka ndani ya mvungu,
but on a candlestick,
lakini wataiweka juu ya kianga.
and it giveth light unto all that are in the house.
Itaangaza, watu wote wataweza kuona, wale ambao wako ndani ya nyumba.
Let your light so shine before
Mwangaza wenu ukaweze kuwaangaza kwa watu wote,
that they may see your good works
waweze kuona matendo yenu mema,
and glorify your Father."
wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja anajaribika, kila mmoja kwa njia moja ama nyingine anajaribika, na Mungu anahitaji watu wake wakaweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaona ya kwamba mtu wa kwanza kuweza kugundua hii ambayo inaitwa ni mwangaza, light, mtu wa kwanza aliweza kuchukua muda mrefu sana kuweza kufanya majaribio. Akafanya majaribio kati ya mara 100 mpaka 105, hapo kati ya mara 100 mpaka 105. Akafanya mara ya kwanza akakosa, akafanya mara ya pili akakosa, akaconnect hapa na pale, hakuna mafanikio. Akafanya mara ya tatu, mara ya 50, mara ya 60, mara ya 70, ikawa taa haiwaki. Hakuwa discouraged. Akaendelea mara ya 75, mara ya 80, mara ya 90, akaendelea akaendelea mara ya 100.
Taa ikawa haiwaki. Kati ya 100 na 105 hapo akajaribu mpaka taa ikawaka, sasa ikawa umeme.
Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akipaa kwenda mbinguni, aliweza kutufariji mambo haya
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwangaza ni kitu cha maana sana, lakini ambaye aligundua mwangaza ilimchukua muda mrefu sana na hakuweza kukata tamaa.
kwamba ameenda kutuandalia makao na atarudi ili kutunyakua twende kuishi naye milele na milele.
Mwangaza ni jambo la maana sana. Kwa hivyo Yesu anapozungumza juu ya mwangaza, anataka mwangaza wako na wangu wa nuru ukaweze kuangaza mahali popote ambapo uko, mahali popote ambapo niko.
Swali ni je, atakaporejea mara ya pili, uko tayari kumlaki ili tuweze kuelekea naye mbinguni kwa furaha katika mji ule mtakatifu?
We are also a light of we are also to be a light to the people around us.
Ombi langu mpendwa, tuweze kupaa pamoja
Sisi tunastahili tukaweze kuwa mwangaza kwa wale wote ambao wanatuzingira.
mji mpya wa Yerusalemu. Amen.
Angalia, Mungu anahitaji ukaweze kuwa mwangaza katika mavazi yako unayovaa. Because watu wanasema ya kwamba utajua tabia ya mtu kulingana na mavazi ambayo anavaa. Nionyeshe mavazi yako nami nitakwambia tabia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. People can learn your character from how you dress, vile ambavyo unavaa. Kwa hivyo Mungu anataka watu wake ambao wanafunga historia ya ulimwengu wakaweze pia kuwa na mwangaza katika mavazi yao, katika hairstyle zao, katika kila kitu chao ambacho wanafanya. Mungu anahitaji watu wake wakaweze kuwa mwangaza katika ulaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulaji, katika ulaji. Watu wengine wakianza kula asubuhi anakula, kabla mchana anakula, ikifika mchana anakula, kabla jioni anakula, ikifika jioni anakula. But tunahitaji kuwa mwangaza katika ulaji. Afya inasema kula utosheke asubuhi, ngojea mchana ukule, ngojea jioni ukule light. In the morning kula kama a king. Alafu in the afternoon kula kama malkia, alafu jioni kula kama maskini. Maskini huwa hana chakula, kula chakula kidogo. Kwa hivyo lion's share, chakula kikubwa kula asubuhi, chakula chengine kula mchana, jioni kula chakula ambacho ni light. Na tunastahili kuwa mwangaza katika upande wa afya, habits zetu za kula. Mungu anahitaji watu wake wakaweze kuwa mwangaza katika maneno ambayo wanazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazungumzo ambayo wanazungumza kila mahali popote ambapo uko, ukaweze kuwa mwangaza, ikaweze kuwa mwangaza. Mungu anataka ukaweze kuwa mwangaza katika obeying instruction, kuona ya kwamba unaweza kutii yale mausia ambayo Bwana Yesu anaweza kukupatia, anaweza kunipatia. Mungu anataka ukaweze kuwa mwangaza katika order in the church. Mungu anahitaji wewe ukaweze kuwa mwangaza katika order in the church. Mungu anahitaji nikaweze kuwa mwangaza in putting order in the church. Hili ni kanisa la order, tunafanya vitu kwa order. Kwa hivyo mipangilio ni muhimu sana. Mungu anataka ukaweze kuwa mwangaza katika tabia ambayo unayo na katika tabia ambayo ninayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapokuangalia hivi waseme, no doubt huyu ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaponiangalia na wanapokuangalia wakaweze kuwa hawana mashaka ya kwamba huyu ni mtu mtakatifu wa Mungu, huyu ni Mkristo. Kama yule mama ambaye alikuwa ni tajiri na alipokuwa anamwona mtu wa Mungu akipita pale akasema huyu ni mtu mtakatifu wa Mungu. Ukaweze kuwa mwangaza katika kutumia pesa, katika kutumia pesa, how you use money, how I use money account ni muhimu sana. Unatumiaje pesa? Put God first. Unapopata pesa mara ya kwanza, watu wote waseme joy, watu wote waseme joy, joy. Unapopata fedha mara ya kwanza, Jesus first, others second, yourself third. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunasema joy, Jesus first, others second, yourself take a third position. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo we have to be light on how we spend money, jinsi ambavyo tunaweza kutumia pesa kaweze kuwa mwangaza. We have to be light on how we unite people. We need Unity in the church. Tunahitaji mwangaza ndani, tunahitaji mwangaza wa kuweza kukusanyika pamoja, umoja, unity. Bwana Yesu asifiwe. Without unity the church will not go anywhere. Tunahitaji umoja, tunahitaji umoja, tunahitaji kuvunja kubaguana. Tuna ndugu mmoja ambaye ni Yesu, na sisi ni Yesu, sisi wote ni ndugu katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. No discrimination, hakuna ubaguzi. Kwa hivyo ninahitaji kuwa mwangaza katika hali ya kuweza kuona ya kwamba kuna unity ya kutosha ndani ya kanisa. Mungu anataka watu wake wafanye nini? My last two text, Romans chapter 3 verse 11 to 14, and my last text is Luke chapter 21 verse 25 na kuendelea. Kitabu chetu cha pili ni Romans chapter, nimesema 13 verse 11. It is supposed to be 13 verse 11 to 14. Then Luke chapter 21 verse 25 na kuendelea. Ukiwa umepata unaweza kunisomea napojitayarisha kuondoka hapa. 11 na kuendelea. Na tukiujua wakati saa ya kuamka kutoka usingizi umekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Endelea. 12. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Tuyavue matendo ya giza, kuvaa silaha za nuru. Asante, tumeziona silaha za nuru hapa. Endelea. 13. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi. Tosha kabisa. Asante sana, asante sana. Kitabu chetu cha mwisho Luke chapter 21 verse 25 na kuendelea. Luke chapter 21 verse 25 na kuendelea. Luke 21 verse 25 na kuendelea. Inasema tena,
Tena kutakuwa na ishara katika jua
kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi kama COVID-19.
na mwezi na nyota na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi
Endelea.
wa bahari na msukosuko wa
Wa bahari na msukosuko. Na endelea.
26.
26.
Watu wakivunjika mioyo
Watu wakivunjika moyo, hofu, kutazamia mambo yatakayo upata ulimwengu.
kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata,
Endelea.
kwa kuwa nguvu za mbingu
Nguvu za mbingu zitatikisika. Endelea.
27.
27.
Hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Hapo ndipo Asante sana, asante sana. Kwa hivyo unapoona ya kwamba kuna mtikiso, ya kwamba dunia nzima imeshangaa, ni jambo gani hili? Dunia nzima kila mmoja anakajitambara, ni jambo gani hili? Ninataka niwaambie watu wa Mungu ya kwamba tunastahili tukaweze kutembea na Yesu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
With or without COVID-19, tuwe na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kama unafuatilia unabii ni kwamba kunayo mambo mazito makubwa zaidi ya COVID-19 ambayo yako mbele, yanakungojea, yananingojea. Jacob Trouble ni kitu ambacho ni kikubwa sana, ni zaidi ya COVID-19, iko pale mbele. Lakini mimi ninastahili nikaweze kuwa nuru ya ulimwengu, na wewe unastahili ukaweze kuwa nuru ya ulimwengu, mpendwa, ili tukaweze kuona ya kwamba injili inaendelea. Nataka kusema ya kwamba kazi ya Mungu ni lazima ikaweze kumalizika under all circumstances. Unabii unasema ya kwamba kazi ambayo tumeshindwa na kuifanya wakati ambapo kuna amani, kuna utulivu, italazimika tuifanye wakati ambapo kutakuwa kuna dhiki nyingi. Kwa hivyo wakati kama kuna utulivu ni wakati we can share our Faith. Bwana Yesu asifiwe sana. We can share our faith. You can be a little light in this world, the world you are living, pale mahali ambapo unaishi. Ninastahili nikaweze kuwa mwangaza, unastahili ukaweze kuwa mwangaza. Bwana Yesu akufanye mwangaza. Bwana Yesu akufanye uangaze katika maisha yako. By the way, the best sermon you can preach, the best sermon that you can turn the world upside down is when Christ is in you. Bwana Yesu asifiwe sana. If Christ is in you and if Christ is in me, we will be able to turn the world upside down. Atakupatia tabia ya kuweza kuishi, atakupatia maneno ya kuweza kuzungumza na kila kitu kitakuwa kiko sawa. Ni wangapi mchana wa leo wanasema Mungu akaweze kuwasaidia wakaweze kuwa mwangaza wa pekee mahali popote ambapo wanaishi, mahali popote ambapo wanatembea, mahali popote ambapo wataweza kutumwa wakaweze kuwa mwangaza, kwa sababu wanasema a little word is enough for a wise man. Little word is enough for a wise man. Mwangaza mahali popote. Kama ndilo ombi lako, ninaomba usimame ili tukaweze kuwa na maombi ya pekee, nikaweze kuwa mwangaza mahali popote ambapo ninaishi, ukaweze kuwa mwangaza mahali popote. This is the best sermon you can preach. Mwangaza mahali popote ambapo unaishi ni tabia ya Yesu ionekane ndani yako, tabia ya Yesu ionekane ndani yangu, and I and you will be able to turn the world upside down. Mungu atuajalie tukaweze kuwa mwangaza wa pekee katika ulimwengu ambao tunaishi. Tuamini na tuombe. Asante Muumba wetu Yesu, tunakushukuru sana. Asante umekuwa pamoja nasi. Asante umetuelezea ya kwamba kuna umuhimu wa mimi na watu wa Mungu hawa tukaweze kuwa mwangaza katika ulimwengu ambao tunaishi. Wenyewe hatuwezi. Wenyewe Baba, kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa mamlaka yetu hatuwezi, lakini kwa nguvu zako tunaweza. Kwa hivyo tuwajalie kila mmoja ambaye ameweza Baba kupata neno hili akaweze kuwa mwangaza mwema, ukimuhimiza na ukiweza kunihimiza, ili Baba tukaweze kujiandaa, tuamke kutoka usingizi wa kiroho na tukaweze kuzidi kuangalia pale juu mahali ambapo tutapata wokovu. Mapenzi yako yatendeke kupitia kwa jina Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu.